Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi nabiyina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, kwa niaba kama tulivyoelezwa hapa pia ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Rais wa Jumuiya ya Al Hikma Foundation, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Al Hikma Foundation, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, ndugu yetu kaka yetu Dr. Mehmet, tuku viongozi mbalimbali tuliopo, mashehe wetu, walimu wetu, mabwana harusi mliopo, mashahidi waliokuja kushuhudia na waalikwa wengine, alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ni ungane na nyinyi wote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii kubwa sana ya uzima, tukaja tukaadhimisha tukashuhudia tukio hili muhimu sana. La pili, kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alialikwa katika shughuli hii na kaikubali. Alitaka sana ashiriki, lakini kwa sababu ya dharura mbalimbali na ambazo kwa kweli haikuwezekana kuzikwepa, ndio maana yeye mwenyewe hakuja hapa, lakini amewaomba sana mkubali ushiriki wake, mkubali kuwepo kwake kwa kupitia kwangu ambaye ni msaidizi wake wa kwanza. Kwa hivyo naomba tulikubali hilo na muone kwamba yeye mwenyewe ameshiriki na alipenda sana ashiriki katika jambo hili. Jambo la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa walioandaa shughuli hii, Al Hikma Foundation, kwa kunipa na mimi fursa ya kushiriki katika hili, kwa sababu wangeweza kusema kwamba mheshimiwa, kama wewe huna nafasi watu wote, lakini ila huyu. Wangeweza kusema tunamtaka fulani, lakini nao wakasema tukikukosa wewe basi tunaomba fulani, kwetu sisi atakuwa ni aula zaidi. Kwangu mimi hiyo ni heshima kubwa, lakini pia na mimi wamenipa fursa hii ya kuweza kushiriki katika tukio hili adhimu sana. Naomba niwashukuru kwa dhati kabisa. Lakini niwashukuru pia wote ambao mmeshiriki, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, mtu aliyekupenda ni yule aliyekupa kipande, aliyekupa muda wake, kwa sababu akikupa muda wake kakupa sehemu, kakupa kipande katika uhai wake. Kwa sababu akikupa jengo kama hili anaweza akapata jingine, akikupa kitu kingine kikubwa zaidi ya hili anaweza akapata chingine, lakini akikupa sekunde yake moja, hiyo haipati tena. Kwa hivyo mtu alikupa muda wake, aloacha mambo yake, akaja kwenye shughuli yake, huyo kwa hakika kakuonesha kiwango cha juu cha mapenzi, kiwango cha juu cha kukuthamini. Kwa hivyo mimi naomba kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa haya mahudhurio yenu kushiriki katika jambo hili. La nne, naomba ni washukuru tena Al Hikma Foundation na kuwapongeza kwa dhati. Hili na mengine ambayo wanayafanya, kwa hakika sio tu kuisaidia jamii, lakini wanasaidia pia na sisi tulioko mliotupa dhamana ya kuendesha shughuli za nchi yetu, kwa sababu yamesemwa mengi hapa juu ya umuhimu wa siku hii, juu ya umuhimu wa tukio hili. Sina haja ya kuyarudia tena, kwa sababu yamesemwa na watu weledi. Nikiyarudia naweza kuyaharibu. Juu ya umuhimu wa jambo hili katika kutunza kwanza utulivu wa vijana wetu, utulivu katika jamii, lakini na pia katika kuleta mwenendo mwema katika jamii yetu. Hili ni jambo la kushukuru sana. Huu mchango mliotoa ni mchango mkubwa sana. Ni vyema na naamini mimi kama itakuwa darsa kwa wengine, na naomba wengine darsa hili washikamane nalo, ili kila mmoja kwa nafasi yake. Si lazima ziwe 100 wala si lazima iwe 20. Ukiweza kumsaidia mmoja, basi utakuwa pia umefanya jambo kubwa sana. Ndugu viongozi na sote tuliopo leo, kuna watu hapa tunazungumza, lakini kuna wengine hawasikii hata moja tunalozungumza, hasa upande huu huku bwana. Saa hizi wapo wengine akili iko mbali. Kwa hivyo tukizungumza hivi tunawataakharisha, tunawachelewesha, wanaona, na ni haki yao. Ndio sababu na ndio madhumuni na ndio furaha ya siku hii. Kwa hivyo ni vyema tukafupisha maneno, na hasa kwa sababu mengi yameshasemwa. Lakini mimi niseme mambo mawili au matatu. La kwanza, mashehe wetu hapa, weledi, walimu, wamesema mambo mazito kuhusiana na ndoa, umuhimu wake. Wamesema mambo ambayo ni mwongozo, ni elimu, sio tu kwa hawa walioingia leo katika ndoa, lakini na hata kwa waliokuwa wazoefu. Kuna watu hapa wana ujuzi wa kazi hii kwa zaidi ya miaka 40, lakini na hakika kwamba yapo ambayo wameyasikia leo hapa pengine kwa mara ya kwanza na ambayo yatawasaidia. Sasa katika hayo mimi naomba nikumbushe moja tu, kwa sababu bado tutaona kama hii ni ndoa, unakwenda unarudi kwenye mke wake, unarudi kwenye family. Lakini nikumbushe kwamba katika kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapa daraja kubwa sana yanapofanywa na binadamu, na Mwenyezi Mungu kayapa daraja kwa sababu ya uzito wake katika kuendeleza dini, katika kuendeleza jamii. Watu wanaofanya mema, wanaotoa katika njia ya kheri, Mwenyezi Mungu kawapa daraja kubwa sana. Kawapa daraja kiasi kwamba asema wanamkaridhi yeye karadha iliyokuwa njema. Sasa leo ukiambiwa wewe umekwenda kumkopesha tuseme mkuu wa wilaya tu hapa, tizame daraja ambayo wewe utajiona umekuwa nayo. Lakini fikiria kwamba leo unapokwenda ukamkopesha Mwenyezi Mungu, usitizame hata kurejeshea kitu gani, lakini tazama daraja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuweka, kwamba yeye amejiweka kwamba wewe umemkopesha. Na mtu aliyokukopesha bwana, kwa vyovyote vile, kwa sisi binadamu hata kama uko huku, lakini utamtazama yeye kwa juu kwamba amekuwa unampandisha daraja kubwa sana. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kaweka daraja kubwa kwa sababu anasema wamemnusuru yeye pamoja na mtume wake.
Kwa mfano Muhajirina, kwa kuhama walikohama, wakaacha mali zao, wakaacha familia zao, hawa Mwenyezi Mungu kawapa daraja kwamba wamekwenda kumnusuru yeye, wamekwenda kumnusuru na mtume wake. Sasa tazama daraja ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyowaweka. Sasa na hili la ndoa mara nyingi tunalisahau kwamba kwa kupitia ndoa pia tumefanya jambo moja kubwa sana, kubwa sana, na ambalo linasimamisha, linaipa uhai, linaipa ukweli kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia, katupa neema nyingi sana, nyingi sana, lakini moja katika aliyotupa katuambia kwenye Suratul Furqan aya 54 kwamba wa huwa alladhi khalaqa minal ma'in bashar faja'alahum nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadir. Katupa katika neema alizotupa ni kutuumba, akatujalia nini? Nasab na sihra. Sasa mimi niulize, nasabu tutaipata wapi? Sihra tutaipata wapi kama halikupita tukio kama hili la leo? Maana aya kusimama kwake, maneno haya Mwenyezi Mungu kusimama kwake kumesimamishwa na kitendo hichi, kwa sababu kwa kuoa umetengeneza yote mawili, unakwenda kutengeneza nasab na kuiendeleza, lakini na pia unakwenda kutengeneza na la pili sira, kwa sababu sasa ndio utapata mashemegi, ndio utapata wakwe, au sio? Na unakwenda kutengeneza na nasab. Sasa sisi tunaweza kuona tumefanya jambo labda la kawaida, lakini tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu katupa daraja kiasi gani kwa kufanya jambo hili. Kwa sababu mtoto unaweza ukapata, si ndio? Kwa njia kule kwetu tunasema za eka, yani njia ambayo utaipata kwa njia zako za vichochoroni. Lakini ukimpata kwa namna hiyo umetengeneza nasabu kisharia haimo. Kwa sababu kama ingekuwa umetengeneza nasabu, huyu ingerithi kwa msingi wa nasabu, lakini harithi, si ndio? Huna haki yoyote juu yake, huwezi kuwa wali, huwezi kuwa chochote, huwezi kuandikwa hata kwenye cheti cha kuzaliwa, labda DC ya kuandike kwa sababu ya, lakini kwamba kwa njia hiyo haimo katika msingi wa kusimamisha aya hii, na wala hutengenezi ukwe. Maana saa nyingine huyo uliofanya mtoto wake akapata mimba, akapata ujauzito, mkapata na mtoto, pengine unamkimbia, unaogopa, yeye anakutafuta na wewe unamtafuta ili umkimbie, kwa sababu unajua tukikutana hii itakuwa rakadha kubwa sana. Sasa tuone ile tofauti baina ya jambo hili kufanyika katika misingi hii na tofauti jambo hili tunapolifanya katika njia ambayo sio ya halali. Kwa hivyo tumeepusha hayo, lakini tumejenga, mimi nasema kwamba tumetengeneza msingi mkubwa sana. Leo tumesimamisha aya ya Mwenyezi Mungu, tumeiwezesha itembee, tumeiwezesha isimame, tumeiwezesha katika ule msingi wa kwamba inna wa'da Allahu haq. Tumesimamisha hilo ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu, tumeitia haki kwa kupitia njia hii ya ndoa. Kwa hivyo kwa hili tuwapongeze sana, tuwashukuru sana Al Hikma Foundation, tuwashukuru, tuwapongeze na nyinyi kwa kupitia hili ambalo mmelitekeleza, na sisi sote naomba tulichukue hili tuliendeleze, kwa sababu ni msingi mkubwa sana wa kujenga dini yetu, kama tulivyoelezwa kwamba mbali ya kwamba tumesimamisha nusu ya dini, Lakini tumesimamisha kitu kikubwa zaidi ya hapo. Mimi nimalizie kwa kusema jambo moja, kwamba tumepita hii hatua moja, na hili sitaki niliseme pia sana, maana yake limesemwa na watu weledi, wengine wamesema hapa kwa mashairi yaliyotungwa yenye vina yaliyotimia kwa kweli, na maneno yametimia, sarufi imetimia, na namna walivyowasilisha kwetu pia imetimia. Lakini hili niliseme kwenu bwana harusi, niliseme kwetu sisi kama jamii kwamba pamoja na wajibu mkubwa ambao wanandoa wanao, lakini kwa ulimwengu hasa wa sasa, na sisi sote tuna wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu hawa ndio waliofunga ndoa. Lakini wanandoa, mimi niseme kwamba kwa maana kwamba ili idumu basi ni sote, kwa sababu asilimia kubwa, ukifanya utafiti, asilimia zaidi ya 80 ya ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya watu walioko nje ya hizi ndoa, kwa sababu ya sisi tuliozunguka hizi ndoa, ama kwa jirani au kwa wifi au kwa shemegi au kwa mkwe au kwa sisi tuliozunguka hizi ndoa. Kwa hakika sisi ndio tunaweza ama kujenga ama kuzibomoa zaidi. Tuwasaidie sote kwa pamoja. Tumewasaidia kwa kuwapa elimu, lakini tuwasaidie pia katika kufanya uendeshaji, usimamizi wa ndoa zao pia uwe rahisi. Mimi naamini kama hilo tutatimiza wajibu wetu, basi tutaweza kuzisimamisha ndoa nyingi zikaendelea na zikadumu vile vile. Lakini la mwisho kabisa, ndoa zina kanuni zake. Mahusiano ya kindoa yana kanuni zake. Sio tena mshikaji, sio tena mwenzangu, sio tena rafiki. Ndoa zina kanuni zake, uendeshaji wake una kanuni zake. Bahati mbaya siku hizi tunaziacha sana. Tunatumia kanuni za mtandaoni, tunatumia kanuni za marafiki wa mitandaoni, tunatumia tunayoyaona katika, tunasahau kwamba msingi wake upo katika dini yetu, msingi wake upo katika mafunzo mbalimbali ambayo yanatoka. Sasa kwa sababu tunaacha hayo, watu wanaachana siku hizi kwa sababu tu pengine mtu kasoma status ya mtu mwingine. Hayako jamani, unakuwa ugomvi hauamuliki. Nini? Umeona sisi wengine tulikuwa hatua ya nini hayo, hatuyajui hasa inakuwaje, lakini yako kama watu ni wako kwenye ni wakiwenza, ugomvi hauji katika miamala yao moja kwa moja, lakini ugomvi unakuja kwa sababu sasa hivi tumeacha, tunaona kwamba mtandao ndio unaotuendesha. Wakati mtandao tungeweza kuutumia vizuri tukaimarisha ndoa zetu, tukaimarisha maisha yetu, lakini siku hizi tumefanya kama ndio mwalimu wetu, tumefanya maisha ya ndoa ni ya ushabiki, wakati mwingine tumeyafanya kwamba ni maisha sawa sawa na ya urafiki. Sasa haya mimi naamini kwamba yataturudisha na yanaturudisha nyuma sana katika kusimamia jambo hili. Hili ni jukumu kubwa, tumeelezwa hapa, sina haja ya kurudia. Mimi kubwa nimalizie kwa kuwatakia Mwenyezi Mungu inshallah awape kheri zote za ndoa na awaepushe na shari zote zinazotokana ndani ya ndoa vile vile, awape baraka zake na awezeshe mdumu na mpate kile ambacho tunakitafuta katika ndoa, ambacho cha kwanza ni utulivu wa nafsi, Zetu ndio jambo kubwa, kwa sababu ukiwa na utulivu utayaweza yote haya, lakini bila utulivu hutoweza maisha wala hutoweza wadhifa wowote au kazi yoyote utakayopewa kama utakosa utulivu wa nafsi zetu. Kwa hivyo mimi niwaombee hayo, na kama nilivyosema kwamba najua tunawachelewesha hapa, kwa hivyo tuwafanyie ili inshallah mpate kwenda mkatimize mkakamilishe na mengine, na tuwatakie maisha ya kheri na maisha ya furaha. Na washukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.